Mambo vipi wapendwa wafuatiliaji wa Cheka Kidogo. Kama bado hujasubscribe katika chaneli yetu, tunakuomba ubonyeze maneno mekundu hapo chini, kisha utabonyeza alama ya kengele itakayojitokeza ili kuweza kuwa wa kwanza kupata video zetu pindi tu tunapo upload. Leo hii tunataka tukuletee habari moja, video moja iliyosambaa sana mtandaoni hizi siku mbili tatu, ikimuonyesha jamaa mmoja amefumaniwa kule mkoani Katavi. Aliyefumania anaonekana kuwa na jazba sana, akitoa maneno makali, maneno yasiyokuwa na tafsida. Tutaomba radhi kidogo, tutaiupload video kama jinsi ilivyo na mtaisikia maneno yote, lakini tutoe angalizo kwamba kama kuna watoto, kama una play video hii ukiwa na watoto hapo pembeni, basi tunakuomba utoke mbali na watoto, au unaweza ukaweka sauti ambayo inaweza ikakufaa mwenyewe. Mlalamikaji anaonekana akilalamika sana, na huyu rafiki yake ambaye ametembea na huyu mke wake anaonekana hana wasiwasi sana, japo kuna kipande anaonyesha hapa kwamba aligeuza shati. Sasa sijui imekuwaje.
Umenitombea mke wangu Mayombi, mwisho umetimiza kabisa uliokuwa unayapanga.
Bema uri hako cha heshima guko. Ureja howe.
Kapo kumba nyoko. Unataka kuleta matatizo eti?
Ureja howe.
Kapo kuma nyoko. Wewe ulishanizalia mtoto mmoja, ulishatosha kwangu. Sina ndoa na wewe kuanzia sasa hivi.
Huyo huyo kunda.
Umenitombea mke wangu Mayombi. Mayombi, umenitombea mke wangu. Umenitombea mke wangu. Umenitombea mke wangu Mayombi. Eh? Nirudishie gharama zangu, chukua mke wako. Umenitombea Mayombi mke wangu. Eh? Eh? Manema.
Baada ya fumanizi, mwanamke alikuwa anajaribu kutoka, lakini amekutana na kofi ambalo limemfanya arudi kwa mwenza wake mpya bila kujitambua. Mwanaume naye anaonekana pia akiwa na wasiwasi mkubwa sana, kwa sababu anaonekana kwamba amegeuza shati ndani nje, nje ndani. Lakini mtu mwenye mke wake aliamua kumpa talaka ya maneno pale pale,
Wewe ulishanizalia mtoto mmoja, ulishatosha kwangu. Sina ndoa na wewe kuanzia sasa hivi.
Huyo huyo kunda.
hivyo akamwomba yule bwana Mayele alipe gharama zake ili aweze kuendelea na mke wake. Kwa hiyo inasemekana huyu jamaa ni mfanyabiashara mkubwa sana, akaamua kulipa kiasi ambacho alikuwa anatakiwa kulipa, ambayo ilikuwa ni shilingi milioni 5 za Kitanzania. Inasemekana amelipa bila matatizo. Sasa sijajua kama jamaa yupo serious anataka kuoa kweli au ina.